Anzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye kesi ya Mbowe kuendelea hii leo. Kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake inatarajiwa kuendelea leo hii. Itasikilizwa na Jaji Joachim Titanga ambaye amepangiwa kuendelea na shauri hilo baada ya jaji kiongozi Mustafa Sianyi kujitoa kuendelea na kesi hiyo. Huku naye RPC Kingai tulichelewa kumkamata Freeman Mbowe ili kujiridhisha na tuhuma dhidi yake. Kamanda wa polisi Kinondoni Ramadhani Kingai amesema walichelewa kumkamata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wakitaka kujiridhisha kuhusika kwake katika kupanga ugaidi. Katika ushahidi wake Oktoba 26 mwaka 2021 amesema taarifa za kuhusika zilikuwa na mwanzo tangu mwezi Julai mwaka 2020 baada ya kukamilisha na kujiridhisha na upelelezi ndipo tulimkamata kuhusiana na tuhuma hizo. Ameongeza kusema Ramadhani Kingai, kulingana na taarifa kutoka kwa Luteni Ulio, vitendo vilikuwa vimepangwa ni kudhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu eneo la masoko, kulipua vituo vya mafuta, kukata miti kwenye highway hasa njia ya Iringa. Ndiyo maana tulifunga jalada la makosa ya ugaidi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi Kinondoni Ramadhani Kingai amesema walichelewa kumkamata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wakitaka kujiridhisha kuhusika kwake katika kupanga ugaidi. Nayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kuchanja watu 100,000 kila siku. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema wizara imeweka mikakati ya kuchanja watu kila siku ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 kwa kufikia lengo la kuchanja 60% ya Watanzania haraka zaidi. Profesa Makubi amesema lengo hilo litatumika kuwa wameamua kuweka watu watakaofanya kazi hadi ngazi za chini kwa walengwa, hivyo elimu itafikishwa moja kwa moja. Amesisitiza kuwa endapo kama nchi tusipofikia lengo hilo la kuishia kuchanja watu takribani 20,000 kwa siku, itachukua miaka 6 kuchanja watu 60% ya Watanzania wanaostahili kupata chanjo hiyo. Chanjo zinalengwa ni dozi 100,000 za Sinopharm zilizoingia nchini Oktoba 8 mwaka 2021 kupitia mpango wa COVAX. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema wizara imeweka mkakati wa kuchanja watu kila siku ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 kwa kufikia lengo la kuchanja 60% ya Watanzania wote. Na taarifa kutoka nchini Uganda, kundi la Islamic State limedai kuhusika na mashambulio ya bomu lililoua mtu mmoja katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, Jumamosi. IS walilipua bomu waliosheheni misumari na shaba katika mgahawa wa Kitimoto, ambapo inadaiwa baada ya watendaji wa serikali walikuwa wamepanga kukutana maeneo hayo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, kundi la Islamic State limedai kuhusika na shambulio la bomu lililoua mtu mmoja katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Na taarifa kutoka nchini Mali, serikali yamfukuza mwakilishi wa ECOWAS. Serikali ya mpito ya Mali imetoa saa 72 kwa mwakilishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kuondoka nchini humo, ikidaiwa kuwa ni kufuatia vitendo visivyoendana na hadhi yake. Imeelezwa kuwa ECOWAS imekuwa ikishinikiza Mali kuheshimu ahadi ya kufanya uchaguzi wa rais na wabunge Februari 2022 kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea Agosti mwaka 2020. Taarifa kutoka nchini Mali, serikali ya mpito ya Mali imetoa saa 72 kwa mwakilishi wa Jumuiya ya Kiuchumi Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kuondoka nchini humo, ikidaiwa kuwa ni kufuatia vitendo visivyoendana na hadhi yake. Na taarifa kutoka nchini Sudani, watu 7 wameripotiwa kuuawa na wengine 140 wamejeruhiwa katika mvutano baina ya wanajeshi na waandamanaji. Watu walikusanyika mtaani baada ya kuvunjwa kwa utawala wa kiraia na kutangazwa hali ya dharura. Kiongozi wa mapinduzi hayo Jenerali Abdel Fattah amesema vikosi vya usalama vinahitajika ili kuhakikisha kuna walinzi, akiahidi uchaguzi utakaofanyika Julai 2023 utakuwa ni wa huru na haki. Uwanja wa ndege katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum umefungwa na safari za kimataifa zimeahirishwa, huku huduma ya internet ikiendelea Kuwa chini. Taarifa kutoka nchini Sudani, watu 7 wameripotiwa kuuawa na wengine 140 wamejeruhiwa katika mvutano baina ya wanajeshi na waandamanaji. Watu walikusanyana mtaani baada ya kuvunjwa kwa utawala wa kiraia na kutangazwa hali ya dharura. Na taarifa kutoka nchini China, Amnesty kufunga ofisi zake huko Hong Kong. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty limesema litafunga ofisi zake zilizopo Hong Kong nchini China kutokana na sheria mpya ya usalama wa taifa. Amnesty ambayo imefanya kazi jijini humo kwa zaidi ya miaka 40 imesema sheria hiyo itafanya mashirika ya haki za binadamu yaliyo Hong Kong kushindwa kufanya shughuli zao kwa uhuru bila uoga. Ni taarifa kutoka nchini China. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty limesema litafunga ofisi zake zilizopo Hong Kong nchini China kutokana na sheria mpya ya usalama wa taifa. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa mamilioni ya raia nchini Afghanistan watakabiliwa na baa la njaa msimu wa baridi ikiwa hatua haraka hazitachukuliwa. Imeelezwa takribani watu milioni 22.8 watakumbwa na uhaba wa chakula huko watoto milioni 3.2 walio chini ya miaka 5 wakiwa hatarini zaidi kupata utapiamlo. WFP imesema hivi sasa Afghanistan ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na mzozo mbaya zaidi kibinadamu. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa mamilioni ya raia nchini Afghanistan watakabiliwa na baa la njaa msimu wa baridi ikiwa hatua haraka hazitachukuliwa. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club baada ya kumfungashia vilago kocha wake Gomez katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League, Simba Sports Club baada ya kutolewa na Galaxy katika kombe la mabingwa barani Afrika kwa kuweza kuchapwa goli 3-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kushinda kwa kupata goli 1-0 kwa kuwatandika miamba ya soka ni Polisi Tanzania. Mechi ilikuwa kali kabisa, ilichezwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club ilifanikiwa kupata goli moja lililoweza kuwekwa kimiani na mchezaji anayetokea katika taifa la Zambia, huyu ni Lali Bwalya, baada ya Morrison Bernard kuangushwa katika eneo la penalty na referee kuamuru ipigwe mkwaju wa penalty ikiwa ni dakika ya 89 ya mchezo. Simba Sports Club waliweza kupata penalty hiyo na aliyeweka kimiani ni Lali Bwalya, mchezaji anayetokea katika taifa hilo la Zambia. Lali Bwalya aliweza kupiga penalti safi kabisa kwa mguu wake wa kushoto na kuweza kuipa ushindi wa pointi 3 Simba Sports Club ikiwa imepata goli 1 na pointi 3 mkononi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.